Saa 4 asubuhi jua linawaka na hali ya hewa ya mji wa New York ikiwa shwari kabisa. Pilika pilika zikiendelea ndani ya benki moja maarufu jijini humo, kila kitu kipo shwari. Kasisi mmoja yuko kwenye foleni ndani ya benki akisubiri kuhudumiwa. Mama mmoja naye mwenye watoto wawili anajaribu kujaza fomu ya mkopo. Na kijana wa miaka 25 anajaribu kumsifia mhudumu wa kaunta jinsi alivyohudumiwa vizuri. Halafu ghafla mlango unafunguliwa kwa kishindo. Mzee mmoja akiwa kwenye mwendo wa kobe, bastoni yake mkononi, na kofia yake ya pama kichwani anaingia ndani ya benki. Anapiga hatua kwa tahadhari, akijifanya mzee sana na amechoka sana. Mzee huyu anaitwa Willie Sutton. Naam, bingwa na mtaalamu wa wizi wa benki nchini Marekani. Alikuwa mmoja wa majambazi wa benki maarufu zaidi katika historia ya Marekani, akifanya kazi zake kati ya miaka 1930 hadi mwaka 1950. Willie Sutton alihusika kwenye zaidi ya wizi wa benki 50. Na kwa wakati wake aliiba takribani dola milioni 2 sawa na zaidi ya dola milioni 30 kwa thamani ya sasa. Licha ya kuwa jambazi, lakini alikuwa na sifa ya kipekee zaidi. Hakuwa mtu mwenye vurugu na wala hakumuua mtu yeyote yule. Basi Willie anapishwa foleni. Anatabasamu kwa upole. Hiyo bastoni yake mkononi, hiyo ni silaha yake ya dharura yenye silaha iliyofichwa ndani. Samahani vijana. Willie anasema kwa sauti ya uzee wa miongo 8. Nahitaji msaada kidogo hapa. Mkiweza kunipatia dola chache za kufanikisha pensheni yangu nitashukuru. Mhudumu wa benki anamtazama mzee kwa huruma. Ah, babu, unahitaji msaada gani? Willie anatabasamu tena. Kisha anatoa bastoni yake. Na kabla watu hawajagundua, bastoni inageuka kuwa shotgun. Sasa mpendwa, na kuomba utulie. Weka pesa zote kwenye mfuko huu na tafadhali usichafue noti hizo kwa maziwa ya watoto wako. Basi mzee anachukua pesa zake, anaondoka zake huyo. Hii ndiyo ilikuwa sifa kubwa ya Willie Sutton. Hakuua mtu yeyote, hakujeruhi mtu yeyote na hakuleta vurugu zozote. Katika kila tukio alihakikisha kila mmoja anabaki salama na mchakato wa wizi wake unaisha haraka sana. Lakini kwa nini Willie alipenda kuziibia benki? Swali hili lilimuandama maisha yake yote na hakukawia kutoa majibu ya kuchekesha zaidi. Siku moja alipoulizwa na waandishi wa habari baada ya kukamatwa mara 5 na polisi, alisema kwa tabasamu: "Ni kwa sababu pesa zipo benki. Huko ndiko zinaishi, si ndio?" Jibu la Willie lilikuwa rahisi, aliamini kuwa kama fedha zipo benki, basi mwenye akili atazichukua huko. Na kwa kweli alifanikiwa mara nyingi zaidi kuliko wezi wengi wa zama zake. Katika miaka 1930 hadi mwaka 1950, Willie alikuwa mfalme wa wizi wa benki. Wakati wengine walikuwa wakitumia nguvu nyingi, Willie alikuwa na mbinu zake za kisasa zilizohitaji akili zaidi. Kwanza, hakuingia benki kwa sura au mavazi ya kutisha au kujificha. Yeye mara nyingi angevaa suti nadhifu kama mwanasheria vile. Mara nyingine kama mhudumu wa posta. Na mara nyingine akijifanya mgonjwa aliyeletwa na daktari. Hakuna mtu aliyewahi kumshuku mpaka alipofika dirishani na kusema, "Sasa wapendwa, kila mtu alale chini, hii ni benki si harusi." Lakini pili, Willie aliamini kuwa sekunde 90 zilitosha kuiba pesa kutoka benki yoyote ile. Hakutaka kupoteza muda kwa mazungumzo yasiyo na maana kabisa. Yeye ni kusema tu nipatie pesa, Halafu nitakwenda zangu, alisema kwa njia ya uungwana zaidi. Na tatu, Willie alitumia tabasamu lake na sura yake ya kizee kuwatuliza watu. Aliweza kuamuru benki nzima bila hata mtu mmoja kugundua kwamba bastoni yake ilikuwa ni silaha hatari zaidi. Kichekesho zaidi, siku moja Willie aliingia benki akiwa na wenzake watatu. Walivaa sare za askari na kufika mapema kabla benki haijafunguliwa. Wafanyakazi wa benki walidhani ni walinzi wa usalama tu. Walipoingia ndani, Willie alitabasamu kisha akasema, "Wapendwa, asanteni kwa kuamini usalama wetu. Sasa mnipe furaha na muwe haraka kabla sijazeeka zaidi." Akimaanisha benki impe pesa aenjoy kabla nguvu hazijamuishia. Lakini vituko havikuishia hapo. Wakati mmoja Willie alitumia mbinu ya ajabu zaidi. Alijificha ndani ya jengo la benki usiku mzima akiwa amejifungia kwenye dari. Akisubiri hadi asubuhi wakati benki ilipofunguliwa. Kisha akajirusha mpaka chini kama Spider-Man na kuambia wafanyakazi wote wa benki, laleni chini. Willie alikuwa bingwa wa kukamatwa na kutoroka pia. Katika maisha yake alikamatwa mara 8, lakini alitoroka mara 3 kwa mbinu za kipekee. Mara nyingine alitumia vazi la polisi lililotengenezwa kwa shuka za gereza lililofungwa. Aliwachezea akili walinzi wote na kabla hawajajua, alikuwa tayari huyo kwenye treni akitoroka zake. Baada ya maisha ya vituko na wizi, Willie alikamatwa mara ya mwisho mwaka 1952 na kuamua kustafu kabisa. Baadaye alikubali kufanya matangazo ya huduma za usalama wa kibenki, akiwashauri wamiliki wa benki kuboresha mifumo yao ya kiusalama. Na alikuja kuandika kitabu cha maisha yake ambacho kiliuzwa sana. Na akakubaliwa katika historia ya uhalifu kama mwizi aliyekuwa na heshima, ubunifu na vichekesho vya hali ya juu. Willie Sutton alionyesha kuwa hata katika ulimwengu wa uhalifu, unaweza kuwa na kanuni zako maalumu za mchezo. Mbinu zake, tabia zake za kuonyesha utu na kauli zake za kuchekesha zilimfanya awe mmoja wa wahalifu maarufu zaidi duniani. Na kama Willie angekuwa hai leo hii, labda angekuwa nyota wa TikTok au sinema za Netflix. Angefundisha watu jinsi ya kuchukua pesa bila kuwaumiza wengine. Kila mtu angetazama na kila mtu angeshangilia pia. Kwa sababu huwezi kumchukia mzee mwenye tabasamu na akili za ajabu kama hivi. Mimi naitwa Ananias Edgar.